Katika episodi ya 4 tulipokuwa tumekomea ni mara baada ya kumuona mganga wa kijiji mwanamama wakati anafanya ibada, na mara ghafla mshumaa ukaweza kuzimika. Na hii hata haikuwa hali ya kawaida hata kidogo, kwa sababu huyu mganga alishangaa na kuogopa sana. Hasa tukirudi huku mjini bana, leo kuna bonge la kituko. Mwamba Doncho yule mwana martial art ambaye anamsaidiaga sana Mwamba katika miujiza yake, leo alikuwa anachagua pamba kali kwa sababu anakwenda kukutana na mzimu fulani vya shauelewa sana tu. Basi baada ya Mwamba kuchagua chagua sana viwalo, mwisho wa siku akabahatika kupata pamba moja hivi kali kama Mwamba Kim Jong Un, rais wa Korea Kaskazini, mkoti mrefu huyu, akatimba pale location. Sasa unajua Mwamba Doncho hajazoea kabisa kukaa kwenye maeneo yaliyotulia kama haya, kwa sababu kila wakati anashindaga kwenye majumba ya miujiza ujiza tu. Sasa leo akawa anamshauri bidada kwamba tuelekee karaoke tukaimbeimbe huko, lakini huu mzimu ukawa unamwambia, ina maana wewe kabla ya mimi kufa ulikwambia kwamba mimi ni Beyonce ama wewe chize hujitambui, hebu toka zako hapa. Jamaa akawa amefukuzwa ni kinamna yake tu, akajikuta jamaa amekosa dodo. Hasa huku nyumbani Mwamba Chauni yuko kuomba kupunguziwa kodi kwenye hii nyumba ambayo anaishi. Na ukumbuke kwamba nyumba ambayo Chauni anaishi ni nyumba ambayo Mwamba Sajun yule mzimu ambaye anashinda naye mara nyingi ndio mke wake ambaye anasimamia hii nyumba. Sasa Chauni anasema mimi sasa hivi masuala ya miujiza ujiza nimeacha, nasimamia idara ya polisi, kwa niko busy sana na upolisi, na upolisi hauna hela kabisa yani. Lakini huyu mwanamama mke wa Mwamba Sanju akasema kupitia pesa ambayo unanilipa ya kodi ndio namsomesha mwanangu, lakini pia kupitia pesa hiyo najibana ndio napata matumizi hapa nyumbani. Kwa hiyo kama kodi hiyo itapungua, basi tambua kwamba kuna sehemu lazima itaathirika, aidha mimi niwe sili vizuri ama mtoto wangu aweze kurudi kutoka shule. Aisee, Mwamba Chauni alipoyasikia maneno hayo alijisikia vibaya sana, akasema niko tayari kumlipia mwanao hata ada ya shule na usinipunguzie hata shilingi 100. Sasa huyu mama kitu ambacho hajui ni kwamba mume wake yuko hapo hapo na anamsikiliza kila kitu anachoongea. Sasa nilisema sikusema, zile kelele katika nyumba ya Mwamba Chauni lazima zitaleta shida kwa majirani. We bwana we, taarifa ikawa imetolewa kule polisi kwamba kuna wapumbavu hapa nyumbani wana play mziki mkubwa sana, tunashindwa kulala. Na afande aliyekuwa ametumwa kushughulikia hiyo kesi alikuwa anafahamika kama Bidada Soha, na moja kwa moja akawa ametimba katika ile nyumba akasema, hodi majirani, nimekuja, kuna issue ambayo nataka tuzungumze. Na ni kweli mziki ulikuwa unapigwa mkubwa, yani utafikiri wako disco. Kumbe bana, kama unavyojuaga mzimu wa General siku zote unapenda fujo na unapenda sana kuangalia video za yule mwanadada mmoja mrembo sana. Sasa bidada akashtuka kwamba TV imeweza kupunguza sauti. Sasa hapa ndo akashtuka kwamba lazima mizimu iko hapa hapa sebleni. Sasa kwa bahati mbaya majina ya hii mizimu hayajui. Moja kwa moja akatimba katika kile chumba ambacho kina picha za marehemu, akaanza kusoma majina yao wote watatu, akaanza kuwaita, lakini huu mzimu Chogang ambao ulikuwepo hapa haukusikia jina lake, ukagundua kwamba bidada hajaona picha yake. Huu mzimu wa General Chogang na wenyewe ulitamani sana ungeitwa kwa jina lake, kwa sababu mbona mizimu mingine imeweza kuitwa. Basi bidada bana, katika harakati za kupepesa pepesa macho, si ndio akagundua kuna picha nyingine kubwa iko pale juu imeandikwa General Chogang, kuzaliwa tarehe 2 mwaka 1803, kufariki tarehe 18 mwaka 1860. Bidada Soa akapata mashaka, huu mzimu utakuwepo kweli jamani, kutoka mwaka 1800 mpaka sasa hivi 2026? Da, sidhani. Basi akakisia tu akaita mzimu wa General Chogang. Huwezi kuamini, Mwamba alifurahi sana kuitwa jina lake, naye bidada alitabasamu kwa sababu alisikia mlio wa kengele, akajua sasa kwamba mzimu ule uko eneo hili. Na bidada Soa akasema kwa umri wako mzee, inabidi upewe shikamoo mara tatu, kwa sababu ni miaka mingi ambapo hakuna binadamu yeyote ambaye yuko katika dunia hii ana miaka kama yako. Shikamoo, shikamoo, shikamoo. Mzee Chogang akaanza kusema usinizeshe bana, mbona mimi mtoto mdogo tu wa 2000. Lakini si unajua tena ng'ombe azeeki maini. Tusizeshane bana. Mambo vipi lakini bidada? Sasa mzee kamjibisha bidada, kumbe bidada hamsikii. Da, basi bana ndio hivyo hivyo tu, Mwamba akawa amemezea kwa ndani. Hasa kule katika bahari ambako Mwamba alikuwa ameweza kuelekea, ni nyakati za usiku sana, wavuvi wanajiandaa kuweza kurudi nchi kavu, lakini ghafla tu Mwamba akawa ameweza kujikata. Katika kupepesa pepesa macho kushoto na kulia, akagundua kwamba kulikuwa kuna kibuyu fulani kinaelea katika maji, akakichukua kile kibuyu, lakini alivyokishika tu akaanza kuhisi kizunguzungu, akataka kukirudisha katika maji, lakini kile kibuyu kikaanza kuzungumza maneno, na kibuyu kilimtaka Mwamba aweze kukifungua. Basi jamaa kweli akakifungua. Ukaonekana moshi mmoja taratibu ukiwa unaingia katika pua yake, na mara ghafla jamaa macho yake yakabadilika na kuwa meusi kabisa, na ndani ya sekunde 30 pekee watu wote waliokuwa katika boti waliweza kuuliwa. Na yule mama mganga kule kijijini aliweza kumuita Choigang na akamweleza kwamba ameweza kuhisi hatari inakuja na hajajua inatokea upande upi. Na huyu mama hata bila kuficha alieleza wazi kabisa kwamba kama itatokea tukio lolote kubwa litakwenda kutokea, basi ni wewe Choigang ama Mwamba Chauni atakwenda kupoteza maisha. Na mama huyu akasema nguvu iliyoweza kuzikwa miaka 10 iliyoweza kupita imeweza kufufuka upya. Huku nyumbani Mwamba Chauni hajui hatari itakayokwenda kujili hivi karibuni. Yeye yuko bize tu kushuti matangazo, Mwamba anawaza maokoto tu. Na jamaa baada ya kumaliza mishe yake haraka sana akawasha gari na moja kwa moja akamfuata bidada katika kituo cha polisi na kusema kwamba naomba tuelekee sasa katika maeneo ya mazishi ya baba yako kule ambako Alisema kwamba unataka nikusaidie kuongea naye. Bidada akiutazama ukarimu wa Mwamba alioweza kumfanyia siku ya leo, basi alifurahi sana na kuanza kumpongeza tu katika gari. Bidada akawa anakumbuka mbali sana, alikuwaga jirani sana na baba yake, na siku moja baba yake alimwahidi kuhudhuria katika mazoezi ya judo ambayo yatakwenda kufanyika hivi karibuni. Lakini mpaka muda wa kuonyesha bidada performance yake umefika, babake alikuwa bado hajafika. Ikabidi kumpigia, akamwambia baba, kwa nini kila wakati umekuwa ukivunja ahadi zako? Kabla hajajibu chochote kile, dogo akawa amekata simu. Na lakini kumbe yale ndo alikuwa maongezi yake ya mwisho kuongea na baba yake. Alishangaa, inayofuatia hatua ni kupokea mwili wa babake. Dogo alilia sana, na kila bidada Soha anapokumbuka kumbukumbu zile huwa analia na anatokwa na machozi. Sasa akawa analia hata katika gari. Mwamba akampatia leso yake. Basi nyakati za usiku hizo akawa amefika eneo la tukio, na Mwamba Chaun akachukua maua fulani hivi akamkabidhi bidada, akasema haya yanafaa sana kwa ajili ya mazishi na kwa ajili ya mizimu. Sasa Mwamba akiwa katika maeneo haya, yeye anaona mizimu yote ambayo iko katika haya maeneo ya makaburi, na kuna mzimu mmoja ulikuwa ukimpongeza bidada kwamba ni mrembo sana, kama ningelikuwa hai hakika ningemuoa huyu bidada. Basi ule mzimu ukaanza kumsogelea bidada. Sasa kwa kuwa bidada huoni, basi Mwamba akaenda akamwahi bidada akamkumbatia kwa kumzuia asikutane na huo mzimu. Na huu mzimu ulipogundua kwamba hawa wawili ni kama wameoana, basi ukaachana na bidada pale pale. Basi kwa kuwa safari yao ilikuwa ni kuelekea katika maeneo ya makaburi, moja kwa moja akawa amefika katika eneo hili. Basi bidada akawa amekabidhisha yale maua, lakini Mwamba wakati anatazama picha ya babake na bidada Soha, si akagundua kwamba hii picha mbona anaijua vizuri tu. Wakati huu bidada akasema kwamba babangu aliweza kuuliwa katika siku ambapo kulikuwa kuna mwezi umeweza kuandama nyakati za usiku sana, miaka kama 10 iliweza kupita. Na bidada akaendelea kusema kwamba inasemekana alikuwa ameuliwa na mganga mmoja, lakini yule mganga bana akaachiliwa tu kwa sababu ushahidi ulikosekanika. Asijue kwamba huyo mganga anayesemwa ndio babu yake na Mwamba Chauni. Na Mwamba Chauni hii ndio ilikuwaga sababu ya yeye kuchukia kabisa kazi ya uganga, kwa sababu babu yake amewahi kusingiziwa kwamba amefanya mauaji ya mtu na wanakijiji walisapoti, na hayo mauaji kumbe ni ya baba yake na bidada Soha. Bidada akaendelea kukazia kwa kusema kwamba inaonekana yule mzee ambaye alikuwa ni mganga ameweza kutoroka kukimbia kesi yake, lakini iko siku nitakuja kumpata tu. Asijue kwamba mzee wa watu alishafariki muda mrefu. Hasa huku nyumbani bana, General yuko anapata msosi taratibu, ni msosi mtamu sana, ila akawa anasema kwamba hivi karibuni naenda kuwa Mungu wa Wakorea. Sasa sijajua itakuwaje kwaje, nitakuwa si enjoy misosi mitamu kama hii da. Lakini wakati huu Mwamba Chauni alipofika, hata kuisalimia hii mizimu, akanyosha moja kwa moja mpaka chumbani kwake kwa huzuni sana, akaanza kutafakari. Mwamba anakumbuka kwamba hata yule afande alipokuwa ameweza kufariki babake na bidada Soha, yeye aliwahi kushiriki kwenye msiba, ila hakugundua kwamba amekutana na bidada katika eneo hilo hilo. Sasa kuna bidada mmoja alikuwa anataka kushiriki na Mwamba Chauni katika mazingaombwe siku ya leo, lakini Mwamba akawa amekataa tu bila hata kufikiri. Lakini Mwamba Choganga akatokea pale akasema, wewe mpumbavu wewe, unatakiwa kushirikiana na watu wengine pia, sawa? Hakikisha unaenda kushirikiana na wewe bidada aliyekuomba ukashirikiana naye katika mazingaombwe, sawa? Na kumbe bana, kama unavyojua Mwamba General si ni mzee wa totozi, alikuwa anataka tu aone Mwamba atakavyoshirikiana na hako kamlembo katika kufanya maigizo yake hayo ya mazingaombwe. Hasa kabidada Soha kutoka kamekumbatiwa na Mwamba Chauni, basi kanazidi kukumbuka tu ile moment namna ambavyo Mwamba alimkumbatia da. Lakini hapo hapo akiwa kando kidogo ya laptop yake akashtuka kuna habari moja ya kutisha kidogo, kwani inaonekana kuna wavuvi kama watano wameweza kupotea na boti yao imeweza kukutwa ikiwa empty kabisa. Lakini sura inayodaiwa kwamba ni ya muuaji, akaiangalia hii sura inafanana kabisa na ya mauaji yaliyoweza kutokea miaka kama 10 iliyoweza kupita. Bidada alishtuka sana. Kwanza kabisa akaelekea huko ambako inaaminika kwamba ilikuwaga ni nyumba ya huyo muuaji. Akafika mpaka mlangoni, akagundua kwamba kulikuwa kuna viatu viwili tu vilikuwa vimesimama pale mlangoni. Akaangalia ukubwa wa hivi viatu ni sawa sawa na mguu ambao muuaji wa kwanza alikuwa anavitumia. Aisee. Bidada akaanza kuzunguka hapa kijijini na kuanza kuulizia habari za huyo muuaji, lakini akaambiwa kwamba huyu jamaa hawezi kuwa muuaji kwa sababu jamaa alikuwa ni mkarimu, mpole, mstaarabu na mtu ambaye alikuwa ni mtu wa watu. Inakuwaje alikuwa muuaji? Alafu iache nafsi yake ipumzike kwa amani kwa sababu alishafariki muda mrefu. Lakini yule mwanamama mganga ambaye wakati mwingi anavaaga nguo nyeupe alikuwa kufanya tambiko lake, na ili tambiko lilikuwa linaonyesha kwamba kuna nafsi ya mtu ni kama ilikuwa haijafa, ilikuwa bado iko hai. Hasa bidada akiwa anarudi nyumbani alipishana na mtu mmoja akiwa amevalia kofia moja nyeusi sana, na kumbe huyu mtu bana alikuwa ndio yule Taijani ambaye anamtafuta. Na bidada anaamini kwamba Taijani ni muuaji, lakini hata sisi wenyewe tumeweza kushuhudia Taijani amevaliwa na roho fulani hivi na kuweza kusababisha mauaji katika boti ya watu kama watano hivi. Hasa bidada Soha leo akiwa katika kituo cha polisi, kuna mtoto mmoja mdogo tu alikuja analalamika kwamba kaka yake ameweza kupotea. Bidada akawa anauliza una picha yake? Dogo akachukua simu yake akafungua ile kutazama, akagundua kwamba ilikuwa ni picha ya mbwa. Mbona mambo yameanza kuchangamka? Ni kweli mbwa ndo kaka yake huyu dogo ama kuna siri nyingine ambayo inaendelea nyuma ya pazia? Hakikisha tu kwamba upo kando ya televisheni yako, uko kando ya simu yako, uko kando ya laptop yako, kuhakikisha kwamba kila dakika basi unahudhuria katika chaneli yako ukiwa umegusa alama ya kengele, Kwa sababu kila lisaa moja tunaachilia kazi mpya. Kumbuka kwamba kila tunapofikisha like 300 tu kutokea katika kazi ambayo tumetoka kuituma, basi tunaachilia episode ambayo inafuatia mbele. Mimi naitwa DJ Paul na hii ni PVP Media Max.